Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi. Upewe sifa, uinuliwe, maana wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine wa kuabudiwa. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa rehema zako mtakatifu. Tusamee Bwana mahali popote ambapo hatujaenenda sawia na neno lako. Tuwie radhi, mfalme wa amani. Tunanyenyekea tukiomba tu huruma zako. Tusamee Bwana, tusaidie mfalme. Siache tukaangamia katika maovu, lakini Bwana ukatusaidie. Tujalie mwisho mwema, e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tafadhali Mungu tuhurumie. Turehemu Bwana kupitia kwa damu iliyomwagika msalabani. Tusaidie kusikia kwako Bwana. Tuponde, tutengeneze Bwana, tutumie jinsi unavyotaka wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa tu mtumishi, kwa uwezo wa Mungu, uniangalilie katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wake wa 10. Leo nilikuwa nimekuja niwe tu msikizaji, lakini nimepatikana ghafla, lakini yote ni sawa. Zaburi 90 mstari wa 10 inasemaje?
Zaburi 90 mstari ni wa 10 inasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara.
Hiyo mstari wa 10 ndio nilikuwa nataka.
Amen. Nitarudia.
Ndio.
Siku za miaka yetu ni miaka 70,
Siku za miaka yetu ni miaka 70,
na ikiwa tuna nguvu miaka 80,
na ikiwa tuna nguvu sana, Mungu ametuhurumia miaka 80.
na kiburi chake ni taabu ya ubatili,
Ya Mungu anasema kiburi chetu ni taabu ya ubatili.
maana chapita upesi tukatokomea mara.
Mungu anasema hiyo miaka 70 au miaka 80 itapita tu upesi, inapita tu upesi kama moshi na tutatokomea. Hivyo ndo Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi, Psalms 90 from verse 10. Hivyo ndo Mungu anasema miaka yako na miaka yangu ni miaka 70. Ikiwa ni mingi sana ni miaka 80. Licha kuwa leo tunaona mtu ana miaka 90, 100, 110, ile huwa ni bonus. Ile huwa ni bonus. Mungu anasema yeye sio mwanadamu aseme uongo, si ndivyo anasema?
Yes.
So akiweka miaka 70 na 90, 70 na 80 tu, kama ametuhurumia sana. Hivyo ndo Mungu anasema. So leo Mungu anataka uchukue hiyo miaka 70, 70 years, alafu minus ile miaka uko nayo. Ha? 70 years minus hiyo miaka uko nayo, itakuwa imebaki ngapi? Ile itabaki. Mungu anakuambia hiyo ambayo imebaki pia huna garantia ya kumaliza. Hiyo ambayo imebaki, hiyo imebaki 30 from 70, hiyo imebaki 40 from 70, hiyo imebaki 10 from 70, hiyo imebaki I don't know 25 from 70. Mungu anakuambia hiyo imebaki ndio umebakisha na huna guarantee ya kuimaliza. Si kuna mtoto amezaliwa leo amekufa? Ha? Amemaliza hiyo 70. Yeah, Mungu anasema hata hiyo 70 na hiyo 80 ambayo akikupa kwa huruma zake minus ile uko nayo sahihi, anakuambia hiyo imebaki. Ukimaliza ni the grace of God, lakini hatuna guarantee ya kumaliza. Mimi sasa sijui nimebakisha miaka mingapi. So itakuwa hatari zaidi nikiishi tu maisha yangu wakati Mungu ananitahadharisha zaidi, ananiambia hiyo ndio imebaki, hiyo ndio imebaki, na nisiweke matumaini yangu. Kwa hiyo nikisema kama niko na 40 niseme nimebakisha 20, nimebakisha 30. Nisiweke matumaini yangu niseme nimebakisha 30, kwa sababu hata kuna mwanamke leo amepata mimba na within 2 weeks itatoka, na hatuombi iwe hivyo. Kuna mtu mtoto amezaliwa leo na amekufa.
Amen.
So hatuweki guarantee katika hiyo 70. Nikisema kama yangu ni 40, hiyo 30 niko na guarantee ya kumaliza. Hatuna guarantee ya kumaliza. Kwa hiyo Mungu anakuambiaje na ananiambiaje? Kitabu cha Amos 4 Mstari wake wa 12. Kuna kitu Mungu anakuambia katika hiyo miaka umebakisha. Wewe juzi juzi ulizaliwa, ulikuwa ndani ya tumbo. Juzi juzi tu ukazaliwa ukiwa na miezi. Juzi juzi tu. Leo umekuwa kijana mkubwa hata wataka kuoa. Na siku zinaenda tu hivyo kama mchezo, kama mchezo tu, na zinasonga tu hivyo. So hii kumaliza hii imebaki kwa hiyo miaka ume minus, it is not a big deal. Si big deal kumaliza hiyo kama ni 30 years ama 40 years, si big deal. Kumaliza si kitu kikubwa. Mi juzi juzi nilikuwa tu mtoto, nilikuwa naenda skuli juzi juzi tu najiona. Saa hii nimekuwa mama mpaka naenda kuitwa mjukuu. Juzi juzi tu. Sasa hiyo miaka imebaki si big deal kuimaliza, au sivyo? Si big deal. Kuna wakati kwa maisha yangu nilikuwa napendaka kuangalia kila mwaka, napendaka kuangalia tarehe nimezaliwa nikifurahi kweli. Natamani nifikishe 18, natamani nifikishe 19. Sasa hata sina muda wa kuhesabu hiyo. Sasa natamani zirudi nyuma na haziwezi. Umeelewa mpaka hapo? So minus hiyo 90, no, 70, so hiyo uko nayo sahihi. Alafu hii itabaki. Hauna guarantee. Weka kwa akili kwamba kuna mtoto leo amezaliwa, hakufikisha hata siku na ameenda. Na hiyo yote ni utukufu kwa Mungu. Kitabu cha Amos 4 mstari wake wa 12.
Amos 4 mstari wa 12 inasema, basi nitakutenda hivi,
Ndio. Ndio. Basi nitakutenda hivi,
ewe Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi,
e Israeli. Mungu anasema kwa sababu nitawafanyia hivi.
ujiweke tayari kuonana na Mungu wako,
Jiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
e Israeli.
Sasa toa hiyo Israeli, mtumishi, mahali popote imeandikwa Israeli, weka jina langu. Sitaki kuweka mfano na mtu, weka jina langu.
Yes. Basi nitakutenda hivi, e mimi,
Basi nitakutenda hivi, e Ana.
na kwa sababu nitakutenda hivi,
Na kwa sababu nitakutendea hivi Ana,
ujiweke tayari kuonana na Mungu wako,
jiweke tayari. Mimi nijiweke tayari kuonana na nani?
Mungu wangu.
Na Mungu wangu.
Yes. Kwa maana angalia, yeye aifanyizaye milima na kuumba upepo na kumwambia mwanadamu,
Kwa maana angalia, yeye ifanyizaye milima na kuumba upepo. Na hiyo 12 ndio nilikuwa nataka.
oh, basi nitakutenda hivi,
Mungu anasema atanitendea hivi.
ewe mwanadamu sasa Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi,
Sasa ni mimi. Ukiweka mwanadamu, mtu anaweka hilo neno mbali sana. Mtu aweke jina lake, nitakutenda hivi Maithia.
yes, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako.
Mungu anasema Maithia, jiweke tayari kuonana na Mungu wako.
Yes.
Hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Mungu anakuambia. Katika hiyo miaka imebaki, Mungu anakuambia anytime jiweke tayari kuonana na Muumba wako. Unajiweka vipi tayari? How do you prepare yourself? Unajiweka vipi tayari? Halo?
Yes.
Kama kuna kitu cha unafiki kwa mwanadamu, mwanadamu akijua mgeni atakuja nyumbani kwake, anajaribu atengeneze, asafishe, afagie, curtains zitolewe zile za chafu ziwekwe, kila kitu kinawekwa kisafi. Anajitayarisha, maana mgeni atafanya nini? Atakuja. Na Mungu anakuambia jiweke tayari kukutana naye. How do you prepare yourself kukutana na Muumba wako? Unajitayarisha vipi kukutana na Muumba wako? Because any day, any time, Mungu anaweza kuchukua hiyo pumzi amekupa. Na hii si mambo ya kukemea. Hii si mambo ya kukemea. Death ni kitu Mungu aliweka. Kifo ni kitu Mungu aliweka. It is a must. Mungu anasema once you find yourself in this earth, you must die. Hivyo ndo Mungu anasema. Ukisoma Hebrews 9:27 inasema it is appointed unto men to die once. Yaani kila mwanadamu yuko na appointment of death. Kila mwanadamu yuko na appointment. Mimi niko na appointment. Appointment inamaanisha kuna tarehe, kuna siku, kuna saa, yani ushawahi kuwa na appointment na mtu? Huwa kuna tarehe, kuna siku, kuna masaa, kuna wakati. Hivyo inamaanisha it is Once. Yaani kila mmoja ana appointment. Afe, alafu aende kukutana na muumba wake. Halo? Halo? Hivyo ndo Mungu anasema. Wajua kwa nini unaenda kukutana na muumba wako? Ha? Je, unajua ni kwa nini unaenda kukutana na muumba wako? Kuna sababu inafanya ukutane na muumba wako. One, unaenda kutoa hesabu. Ukisoma Romans chapter 12 verse 14, utaniangalia 12:14 or 14:12. Niangalie tafadhali. Hii ndio kitu tunaenda kufanya tukiwa mbele ya muumba wetu. Romans. Kitabu ni cha Warumi. Kitabu ni cha Warumi, Warumi.
Inasema wabarikini.
No. 14:12. 14:12. Romans 14:12. Wacha nisome na kichwa. Romans 14:12. Maandiko yanasema, kwa kuwa kila mtu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu. Hivyo ndio kitabu cha Warumi 14 mstari wa 12 inasema, we shall give an account of our lives before God. Yaani tutakuwa tunatoa hesabu. So ukikaa katika hii dunia, weka kwa akili miaka 90, toa hiyo miaka yako, ile itabaki, hauna garanti pia kuimaliza. Alafu jiandae kukutana na muumba wako anytime from now to do what? To give an account of your life. Hello? Ili utoe hesabu yako ya maisha yako according to how you lived in this earth. Yeah, hivyo ndo Mungu anasema. Na wajua baada ya kutoa hesabu Mungu anafanya nini? Tafadhali niangalie kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 5:10.
7.
5:10.
Wakorintho wa pili 5 ni mstari ni wa 10.
Ndio. 2 Corinthians chapter 5 verse 10.
Kwa maana imetupasa sisi zote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Asante mtumishi. Unaona baada ya kusimama kutoa hesabu tunafanywaje? Ha? Unaona venye inakuwa baada ya kusimama mbele ya kiti cha hukumu tunafanywaje? Yeah, tunasimama tutoe hesabu zetu. Baada ya kutoa hesabu, Wakorintho wa pili mstari wa 5:10 inasema, we shall all stand before the judgment seat of Christ to give, not to give, to receive our reward. Umeelewa hapo? Sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili tupate kulipwa sawasawa na matendo yetu, yakiwa mema au mabaya, kulingana na vile tumei. Hivyo ndio Mungu anasema. So katika hii miaka imebaki ni miaka ya kuniweka chini kabisa. Ni miaka ya kuniweka chini kabisa, ya kuninyenyekeza. Halo? Juzi kwa uwezo wa Mungu nilikuwa nafanya uinjilisti mahali, nikaambia watu kwa uwezo wa Mungu si lazima ugonjeka ndio ufe. Death can come anytime. Saa yoyote kifo kinaweza kuja. Juzi nikirauka asubuhi sokoni, saa hii ingekuwa ni story nyingine, saa hii ingekuwa ni story nyingine, maybe ingekuwa kitabu changu kinatembezwa katika soko la Kongowea maybe. But it is by the grace of God. Na sikuchukulia hiyo nafasi as granted. Hiyo nafasi imeninyenyekeza ikaniweka chini, nikamwambia Mungu, tafadhali Mungu, usiniruhusu nife katika uovu, niokoe, nisaidie, usiruhusu nikaingia jehanamu, kwa sababu nilikutana ana kwa ana na kifo. And that same car iliua mtu. Iliua mtu ikamweka chini, akipelekwa Makadara amekufa. So, si lazima uwe mgonjwa ndio useme nikiwa mgonjwa nitaangalia hivi alafu nigeuze njia zangu. It can come anytime. Anytime. Na kama kuna kitu cha kuhuzunisha, kisoma kitabu cha Mhubiri 8:8 inasema you cannot control the spirit of death. Ikija huwezi ukaizuia, hauna mamlaka ya kuizuia. Ikija tu hivi unaiona, hauna mamlaka ya kuzuia. Ikija inakuja na nikukuchukua, inakuchukua ili ukatoe hesabu na ulipwe sawasawa na njia zako. Hebu tuangalie njia zetu. Halo, wewe ambao bado unaishi kwa maisha machafu, kutoheshimu wazazi, watoto. Wewe ambao unaishi maisha ambayo hayafai, hasira, chuki, wivu. Wewe ambao uko na boyfriend, uko na girlfriend na uko katika ndoa, Mungu anasema ujiandae kukutana naye. Na mtu ambaye anaishi hayo maisha si mtu ambaye anajiandaa kukutana na Kristo. Yule ni mtu ambaye ameshajitoa mwanga ili akakutana na Ibilisi katika ziwa la moto. So tuangalie maisha yetu. Tuangalie maisha yetu, tunaishi vipi? Tafadhalini tuangalie maisha yetu. Tuangalie tu maisha yetu. Tuangalie tu maisha yetu, turudi kwa Mungu. Hakuna scapegoat. Yesu anasema I am the way, truth and life. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa Mungu isipokuwa kwa Yesu Kristo. Na before kuja kwa Yesu, Yesu anakuambia amend your ways. Tengeneza njia zako. You cannot come to Jesus the way you are. Mungu anakuambia geuza, badilika. Halo? Ushawahi kumuomba Mungu kitu akakupa? Ha? So many times, si ndivyo? Ushawahi kumuomba kitu akakupa? Ushawahi siku moja umuombe Mungu, naomba Mungu, tafadhali Mungu niokoe nisiingie jehanamu. Tafadhali Mungu nihurumie nisiingie jehanamu. Tafadhali Mungu. Ushawahi kuomba ombi kama hilo? Ha? Yeah, hilo ni ombi yafaa uombe. Hilo ni ombi inafaa uwe unaomba. Don't live just like that and like this. No. Kumwomba Mungu, Mungu tafadhali nakuomba. Tafadhali Mungu nihurumie, tafadhali. Tafadhali Mungu naomba unirehemu. Hilo ni ombi inastahili uombe. Kuna mtu mmoja jailer katika Matendo ya Mitume nafikiri 16, mahali wakina Paulo walikuweko na Sila, aliuliza Paulo na Sila, nifanye nini ili niweze kuokoka? Alikuwa troubled. Nifanye nini ili niweze kuokoka? Kuna mtu mmoja pia akamjia Yesu. In fact yeye ni tajiri, alikuwa na pesa na alikuwa ameshika sheria za Mungu karibia zote. Alikuwa kama Mfarisayo. Lakini anamjia Yesu anamwambia, nifanye nini ili niweze kuokoka? Inamaanisha uokovu unamsumbua, licha kuwa ameshika sheria za Mungu, lakini uokovu unamsumbua, njia ya kuingia mbinguni inamsumbua, haijui. Hii ni kitu inastahili kusumbue. Mungu, siku yoyote utachukua pumzi yangu. Najua utaichukua tu Mungu. Najua mimi mbele zako Mungu si chochote, mimi ni kama upepo. But please have mercy on me. Huh? Masikio ya Mungu ako very attentive, akusikie ukimuomba jambo kama hilo. Lakini wewe wamuomba biashara ipanuke, uzae watoto wengi, waende skuli, wafanikiwe. That is not bad, that is good. But there is life after this life. Hello? First Peter 2:11 hatutasoma, maandiko yanasema we are visitors. Yaani sisi ni wageni katika dunia hii. Sisi ni wageni. So ukiomba Mungu nifanyie hivi, nifanyie hivi, weka kwa akili wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni. Mgeni, na anytime unaweza kuitwa na uache ugeni wako hapa na ufanye nini? Uende where you are supposed to be. So Mungu anataka tu tutengeneze njia zetu, tuangalie njia zetu. Na kama kuna kitu mwanadamu hajawahi kuweka kwa akili yake na huwa hajui, Mungu huwa ni Mungu wa demokrasia. Wajua mtu wa demokrasia? Yaani God is a God of free will. He will not force you. After giving out his son, who is Jesus Christ, hakuenda akiforce watu into salvation. A force. Anakuambia it is your choice. You want to come to Christ? Well and good, atakuongoza. You want your ways? Atakuwa hakulazimishi.
Unaona kama huyo ni Mungu wa aina gani? Eh? He doesn't force you. Kitabu cha Deuteronomy 30 nafikiri verse 15 na verse 19 inasema, tazameni naweka mbele yenu, naweka mbingu na nchi kuwa mashahidi mbele yenu, mchague uzima ama mauti. Hivyo ndio Mungu anasema, I put before you life and death, choose. Na akaweka mbingu ikawa shahidi, akaweka dunia ikawa shahidi, so that siku moja usiseme Mungu, I didn't choose for myself, you chose for me. Hiyo unajichagulia mwenyewe. Mimi nikikuona kesho na njia ambazo hazifai, I'll tell you as a brother, as a sister. But deep inside my heart and deep inside your heart, you know very well it is a choice that you have chosen, sivyo? Ah? Ebu, let us make our choices wisely. Tafadhali. Tafadhali Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Soko la Kongowea limejaa watu. Wakati wainjilisti wanahubiri, wengine wanacheka, wengine wanatongozana, wengine I don't know, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi. They don't care. Na Yesu anasema naja kama mwizi, naja upesi na ujira wangu mkononi ili niwalipe sawasawa na matendo yenu. Mungu awabariki. Let us be wise. Let us pray. Tumwambie Mungu atusaidie. Sisi ni wageni, na nikiwa naishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu, hiyo sijiandai kukutana na muumba wangu, hiyo najiandaa tu kwa mambo mengine. So kwa hayo machache, Mungu awabariki, mbarikiwe sana.
Pigeni mtumishi.